Mkoani Geita ambapo kufuatia mvua kubwa iliyonyesha siku ya Novemba 5, 2024 mkoani Geita na kusababisha mafuriko katika baadhi ya mitaa ya halmashauri ya mji Geita, serikali wilayani Geita imeanza kuchukua hatua za haraka ili kukabiliana na changamoto hiyo, kwani mvua bado zinaendelea kunyesha. Edgar Wenduru kutokea huko Geita, hii ni taarifa yake.
Kamati ya maafa ya wilaya ya Geita ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Hashim Komba wametembelea maeneo mbalimbali yaliyoathirika na mafuriko ikiwemo stendi kuu ya mabasi ya abiria mkoani Geita na kukagua njia za maji pamoja na madaraja, ambapo wamegundua udogo wa mitaro ya maji, uchafu kuziba mitaro na wananchi kujenga kwenye mikondo ya maji ndiyo sababu iliyopelekea maji kujaa kwenye eneo la stendi kuu ya mabasi na kutangaza hatua za haraka kukabiliana na changamoto hiyo.
Hatua ya kwanza, tumewaagiza wenzetu wa TANROADS na TARURA kuanza kuzibua njia zote za maji kupitia uchafu ambao umeziba jana, ili kama maji yatadondoka leo basi yakute pia njia hizo ziko salama. Nimwagize meneja wetu wa TANROADS na meneja wa TARURA tuongeze speed ya usafi huo, na sisi leo kamati ya usalama tutazunguka kutwa nzima kuhakikisha kwamba njia zote za maji zimefunguliwa ili maji yaweze kuflow vizuri. Jambo la pili, tumeagiza idara ya afya wapite wanyunyizie dawa kwenye makazi yote ambayo yalikuwa yamezungukwa na maji.
Katika hatua nyingine, Komba amesema katika mafuriko yaliyotokea kuna kifo kilichotokea, badala yake kuna baadhi ya watu waliookolewa na jeshi la zimamoto na uokoaji, huku akiagiza halmashauri ya mji wa Geita kufanya maboresho ya stendi hiyo huku wakiwa wanasubiri ujenzi wa stendi mpya.
Jua kali likiwa limewaka hapa, malalamiko yanaanza ya vumbi. Mvua ikinyesha, malalamiko yanakuwa ni ya tope. Mvua ikiwa kama ya jana, sasa tayari maji yamefika kwenye kiuno, watu walikuwa kwenye fremu wanapata shida na abiria wanapata shida. Lazima kama viongozi tuliopewa dhamana ya kuhangaika na shida za wananchi, tutafakari katika kipindi hiki cha mpito tunaposubiria stendi yetu ya kisasa, ni hatua zipi za kuchukua ili walau tuweze kukamilisha kuondosha adha iliyoko kwenye eneo hili.
Leo niwape tu taarifa kwamba Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge na wajumbe wa kamati ya mipango miji wako Dodoma. Hapa nilikuwa naongea nao hapa kwa ajili ya kufuatilia hili swala. Walisema hawezi kukaa hapa, madiwani wamekwenda, wako Dodoma wanafuatilia ili tuhakikishe kwamba ujenzi unaanza mara moja.
Baadhi ya wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika stendi hiyo wamesema baadhi yao wamepata hasara kutokana na bidhaa zao kuharibiwa na mvua, huku wakiiomba serikali kuharakisha ujenzi wa stendi mpya inayoendana na hadhi ya mkoa wa Geita.
Kwa upande wa stendi, changamoto tuliyopata ni kujaa maji. Kujaa maji ni swala ambalo limeongelewa, ni swala ambalo ni miundombinu haikuwa mizuri.
Nimepata hasara kama milioni 2 mpaka saa zingine unaona, saa zingine mpaka sasa nimevaa hapa ni boshen zimeingiliwa maji, saa za hizi smart watch zimeingiliwa maji zote pale ofisini kwangu. Inatakiwa kifanyike, mitaro inatakiwa ipanuliwe ili maji yakiwa yanakuja yaweze kupita kwa kasi ya punguza maeneo ya stendi.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Nduru wa EATV.
Wakazi mkoani Lindi wamelalamikia changamoto ya ubovu wa barabara za mitaani ambazo zimeharibiwa na mvua za El